Kwa majina naitwa Hamza Juma na niko COTUT, ni chama cha wafanyakazi wa uchukuzi na mawasiliano Tanzania. Nimeko hapa kukueleza juu ya chai ya Bwana. Bwana, chai ya Bwana ni yetu sisi mabwana. Ile chai ya Bwana kwa mara ya kwanza nimeichukua kwa Dr. Flora kama majani ya kawaida, kwa sababu mimi huwa situmii majani ya dukani. Huwa napenda kutumia yale majani ambayo majani yamezoeleka kama majani ya Wasabato. Lakini nilivyochukua hii nikaitumia nilipata utofauti mkubwa sana. Kimsingi kwanza ina viungo, inavutia kuendelea kuitumia, lakini unapokuwa umemaliza kuitumia unasikia hali ambayo sio ya kawaida kuanzia dakika ya 10 mpaka 15, kwa maana circulation au mzunguko wa damu unasikia upo kwenye hali ambayo ni ya kawaida. Kwa maana hiyo inakufanya hiyo chai mwanaume kama umekaa na mwenzako basi ujisikie kuwa naye karibu. Nadhani mnanifahamu wanaume wenzangu. Nilishauriwa kuitumia hiyo kwa mara ya kwanza, sikuwa naijua, lakini aliyenishauri kwa mara ya kwanza Dr. Flora aliniambia, kwa sababu sisi wanaume tuko busy kutafuta maisha na nini, wakati mwingine unaweza ukajisahau kwenye familia, hata kukutana na mwenzako, mwili hauna hamasa, haujisikii kufanya chochote kile, lakini ile ukinywa basi inakuhamasisha kufanya jambo hilo. Kwa hiyo ni mtu ambaye utakuwa haujisikii kupumzika juu ya hilo. Kimsingi mwanaume paswi kupumzika kwenye familia yako, lazima utoe haki kwa mwenzako. Kwa hiyo hii chai ya Bwana inahamasisha swala hilo kufanyika, lakini kwa asili, sio kama tulivyozoea madawa ya kizungu ya vidonge sijui nini. Hii inafanya kwa asili kabisa, kwa sababu ni ina mchanganyiko wa tunasema viungo vya kawaida. Kwa hiyo haina madhara yoyote, lakini ina kama dalili ya kukutibu baadhi ya vitu permanent. Kwa mfano kama kuna vitu vimezoeleka, sijui michango sijui nini, kwa hiyo yenyewe inaenda kutibu hicho na inakufungulia mzunguko mzuri wa damu. Kwa hiyo automatically unaanza kujisikia vizuri na unaanza kujisikia unahamasika kufanya swala hilo la ndoa. Kwa hiyo iko vizuri sana, naisisitiza kwa wanaume wenzangu tuitumie.